3 Disemba mwaka 2024. Popote pale ulipo, karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika Sports Recap, wasaa kuangazia taarifa na matukio yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, ambapo siku ya juzi lakini pia siku ya jana mchezo mmoja ukichezwa. Matokeo yakoje? Tuko hapa kuyaangazia, lakini pia kule barani Ulaya tutaangalia mustakabali mzima na performance nzima ya klabu ya Liverpool, lakini bila kusahau kiwango bora kabisa cha kocha wa Manchester United Ruben Amorim. Mimi ni Victor Godfrey Lusega, niko na Kiepo Benedicto kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi yakinifu wa matukio yote ya kimichezo kupitia hapa hapa FGA TV. Karibu. Hapo tarehe 1 michezo kadha wa kadha ilichezwa, lakini tukiangazia mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Azam FC katika dimba la Jamhuri Stadium, moja kati ya mechi bora sana kuwahi kutokea katika ligi kuu soka Tanzania bara, na mpaka dakika 90 Azamu wanafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji. What a game, Kiepo.
Of course nilikuwa uwanjani pale Jamhuri kwenye huo mchezo. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao Azam walicheza. Yaani wakati mwingine ukiuangalia ule mchezo unajiuliza maswali mengi sana. Ni nini kilitokea wakati Dodoma Jiji wanacheza na Simba? Bora tu kuona kwenye kiwango kile, mtu anaweza akajiuliza hivyo, lakini huwezi kusifu namna ambavyo Azam walikuwa wamecheza kwenye ile mechi.
Sahi.
Azam walicheza kwenye ile mechi katika kiwango bora sana, ambapo ilipelekea tupate mechi nyingine ambayo ilikuwa ni nzuri. Kuna matukio kadhaa yalitokea katika mchezo huo. Miongoni mwa hayo matukio ni goli la penalty. Yes. Penalty, ile tukio ambalo lilitokea, Iddi Nado alikuwa yeye ndo mtu wa mwisho katika lile eneo na golikipa akaona bora lawama kuliko fedhea.
Fedhea.
Kwa hiyo akaenda kumchezea madhambi, akapata penalty, Faisal akaweka goli lake la nne kwenye ligi akiwa na assist takriban 5 hivi kwenye ligi, lakini amefunga goli lake la nne kwenye ligi.
Tano ya.
So ulikuwa mchezo mzuri kwa Faisal, lakini kitu kikubwa katika mchezo huo ni Nasor Saduni ambaye alicheza mchezo wake katika kiwango bora sana, akifunga goli la mapema sana katika mchezo, lakini pia akifunga magoli mawili katika mchezo na kufikisha magoli 4. Nasor Saduni ametoka katika nyakati ambazo hakuna mtu ambaye alitegemea. Hata wakati Azam wanamsajili, narudi pale pale Abdulkarim Popat, CEO wa Azam, amekuwa napenda Azam wanavyokuwa, kuamini vijana, kuamini watu ambao pengine huko hawakupewa nafasi.
Sahi.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana kwake, katika mechi ambayo anaweza kufunga magoli mawili na kufikisha magoli 4 kwenye ligi. Ukiangalia ule msimamo pale wa wafungaji, Nasor Sadun anaungana na Faisal kwa wote wakiwa na magoli 4 ndani ya klabu ya Azam, lakini anayeongoza ni Selemani Mwalimu ambaye amefunga magoli 6 akifuatiwa na Jean Charles Ahoua mwenye magoli 5, wao wanafuatia wakiwa na magoli 4.
Manne.
So nadhani na Elvis pia na magoli 5 hapo juu. Kwangu mimi huu ni kitu ambacho kinaongeza namba ya washambuliaji wenye namba nzuri kwenye kikosi cha Azam. Yaani ukimwondoa Nasor Saduni ambaye ni typical attack, ni typical forward, lakini kuna Faisal ambaye yeye anacheza kama kiungo lakini amefanikiwa kufunga magoli hayo 4. Wakati ligi inaanza hatukutegemea kama Faisal atakuja kuwa na namba hizi.
Sahi.
Alianza kwa kuchechemea vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi amerejea katika ubora na pengine tunamtazamia kumuona akifanya kile ambacho alikifanya msimu uliopita, akiweza kufunga goli takriban 19 kwenye ligi akiwa ni second top scorer, ukiacha Stephane Aziz Ki ambaye alifunga magoli 21. Kwa hiyo Faisal amerejea, ameanza pale ambapo alipoishia. Kwa yale maswali ya watu, Faisal itakuwaje? Faisal mbona ameanza chini? Sasa mwaka huu ameamua kufanya vitu vyote viwili, anafunga, ana assist pia.
Assist.
Kwa hiyo nadhani ni nyakati nzuri kwa Faisal Salum, ni nyakati nzuri katika ubora wa Azam FC unapokuwa na attacking line ambayo ina washambuliaji ambao wanaweza kufunga wawili, contribute magoli ambayo ukijumlisha assist na magoli zaidi ya 10, kwa hiyo una uhakika kwamba una safu bora ya ushambuliaji ambao ukienda kwenye mechi inaweza kukupa matokeo. Kwa bravo kwa Azam, Mohamed Tosto amekuja ndani ya Azam, ameweza kuibadilisha Azam, ameitengeneza Azam katika nyakati bora sana. Currently last week tulikuwa tukizungumza ubora wa Idi Nado.
Amekuwa na nyakati bora sana.
Yaani wewe ukitaka kuzungumza ubora wa Idi Nado, actually unakupa majibu kwamba mbona kama Azam kila mchezaji sasa amekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo Mohamed Touz alichokifanikisha kwa siku yeye ni kuinua ubora wa karibia kila mchezaji kwenye klabu ya Azam, ndio maana amekuwa akifanikiwa kupata matokeo. So again niwapongeze Azam, wamerejea kwenye peak, alama 30, top kwenye table, licha kwamba wao wameshacheza michezo mingi kuliko Simba na Yanga, lakini at least Wana kile kitu cha kukionyesha. Unajua kukaa pale top the table, usihesabu mechi za wenzako, wewe cheza mechi zako.
Mechi zako kwanza.
Kwa sababu ukitokea ukashinda mechi zako, wengine je wakipoteza, kwa unabaki na faida kwa sababu upo kileleni. Kwa nadhani ni wakati mzuri. Huu ni mwendelezo wa ubora ambao Azam walikuwa nao msimu uliopita. Wakati tunapata maswali kwa nini Azam walimuondosha Yusuf Dabo, actually leo nakuja unagundua kwamba walikuwa sahihi kuachana na Yusuf Dabo. Mohamed Toza amekuja, huwezi kusema kwamba ni labda ni morality ya wachezaji imefanya kwenye kucompete katika nafasi zao ndio imefanya iweze kutengeneza hizi timu ambayo tunaiona, lakini the reality kwamba alichofanikiwa yeye ni kutengeneza timu ambayo imeweza kushindana, imeonyesha ubora na kuonekana kila eneo kuna ubora wa wachezaji ambao pengine Azam walikuwa wanaumisi katika michezo mingi sana ya ligi toka ligi imeanza. Kwa hiyo Azam kwa sasa pia imerejesha matumaini ya watu ambao walikatia matumaini kwamba Azam imekuaje. Azam ilienda akapata sare mpaka na Pamba. Watu wakajiuliza inawezekanaje Pamba anaweza kumzuia Azam FC, afu ni Azam Complex pale Chamazi.
Si ndio?
Sasa unaona pale chini palivyo ni kama hapa juu palivyo. Yaani kidogo hapa katikati watu wamerest kutoka kwenye alama 17 hadi kuna ukuta mwingine hapa kidogo kidogo hapa watu wamepumzika. Kuna alama 21, kuna alama 17. Kidogo hapa katikati wamepumzika, lakini kule chini na hapa juu kumekuwa na tofauti mkubwa sana. Huku juu ukipoteza umedrop. Huku chini ukipotea ukishinda umepanda. Ndicho ambacho kimetokea kwa Pamba. Wamerejesha matumaini Pamba, na nadhani wanaweza kufanya beta zaidi kuweza kufanya kile ambacho kiko bora na pengine kupata matokeo zaidi na kurejea katika ubora ambao upo mkubwa. Miongoni mwa matukio ambayo kwenye mchezo ambao mimi sikufurahishwa nayo ni tukio la mchezaji wa Ken Gold Ramadhan Chobwedo, ambaye licha ya kwamba ameomba msamaha, alifanya kosa uwanjani, lakini akaenda kuonyesha ile hali ya kumwataki mwamuzi kwa maana ya kutaka kumfanyia vurugu. Kwangu mimi kilikuwa ni kitendo cha ovyo sana. Siwezi kulaumu kwa chochote kile. Sifahamu kama Ramadhan Chobwedo amekulia katika misingi ya soka kwa maana ya academy, kwamba amekulia huko akafunzwa nidhamu ya mpira wa miguu, akaeleweshwa kwamba unapokuwa uwanjani nini unatakiwa kukifanya. Kuna tofauti mkubwa kati ya wachezaji ambao wamekulia katika misingi ya mpira wa miguu na kuna tofauti mkubwa ambao wachezaji ambao wamekulia katika misingi ya mitaani.
Ya mtaani.
Kwa Ramadhan Chobwedo alionyesha ni professionalism kwenye mpira wa miguu. Actually mwamuzi ndio ambaye ana control mchezo. Hatukatai matukio kama hayo yanatokea, wachezaji kuwataki waamuzi moja kwa moja kwenye mchezo huwa yanatokea, lakini what the instance of those incident kwenye mpira, instance yake mara nyingi inakuwa ni wachezaji wengi kutokuwa aware kwamba wao wajibu wao sio kuwataki waamuzi, wajibu wao ni kucheza mpira. Pale mwamuzi yupo pia kutimiza wajibu wake ambaye ni kufanya nini? Kufanya maamuzi katika mchezo husika.
Sawa.
Kwa Ramadhan Chobwedo licha kwamba yeye ameomba msamaha, lakini halitaondoa kwa TFF kumpa adhabu. Yaani hilo haliwezi kukataa, yaani huwezi kukataa, huwezi kukwepa. Kwa hiyo ategemee tu atapewa rungu lake kutoka TFF, na hii sasa iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Unajua kuna usela mwingi sana kwa baadhi ya wachezaji. Mimi mara nyingi sana nimeshiriki sana hii michezo ya mitaani. Ya, unajua kule mtaani kuna, kwa mfano wakati nasoma kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Amido.
Ndondo hiyo.
That man was really talented, brilliant. Yaani inapokuja wakati unahitaji individual brilliance kutengeneza tofauti kwenye scoreboard, that man was capable of doing it. Unielewa? Sasa utofauti ulikuwa hivi, jamaa alikuwa ni mtukutu sana. Alikuwa ni mtukutu sana kwenye mchezo. Kwa mnakuta mnaenda kwenye game ambayo very important, unakuta amalize mchezo anatolewa nje kwa kadi nyekundu. Kwa mnakuwa nyinyi ndio ambao mmelost. Kwa kuna kuwa na usela mwingi, na hasa hasa watu ambao wamekulia mtaani, best players wanakuwa watukutu kweli.
Sahihi.
Kwa Ramadhan Chobwedo anapaswa kujifunza this is not an professional league. Hii ni professional league ambayo inaendeshwa kwa misingi yake, anatakiwa kuobey na kufuata misingi ambayo ipo kwenye mpira wetu. Kuna watoto wengi pengine wanamwangalia Ramadhan Chobwedo ambao wengine wanatamani kufikia pale ambapo amekuwa akifanya, lakini what if kama waoni kile ambacho anakifanya kama kinakuwa kinaleta mkanganyiko.
Sahihi.
Kwa mimi nadhani ni wakati ambao pia Ramadhan Chobwedo Wanapaswa kujifunza kwamba tunahitaji professionalism ya hali ya juu katika mpira wetu wa Tanzania. Sisi ligi yetu tumefika pakubwa sana, matokeo kama yale hayana afya kwenye ligi yetu. Pia, yes, yeah.
Sawa, ni kitu ambacho wanapaswa kukifuata.
Leo asubuhi rafiki yangu mmoja kutoka Mara amenipa taarifa ya kusikitisha sana. E bwana, Biashara United wamefika wakati mbaya, ni kama hakuna sapoti ambayo wanaipata kutoka
Viongozi.
kutoka sasa kwa wadau wa soka mkoani Mara. Je, Biashara mpaka sasa kwa taarifa ambazo zimenifikia, wachezaji takriban wote na benchi la ufundi wameondoka. Timu imebakia na wachezaji 12 pekee.
Imesalia 12.
So ni kitu ambacho kinanishangaza, kwani Mara yote hamna wadau wa soka ambao wanaweza kwenda kuisaidia Biashara United. Lakini Biashara hii ilikuwa inapambana msimu uliopita kurejea ligi kuu. Msimu huu pia haijaanza vibaya, inaanza vizuri.
Sahihi.
Lakini hadi jana kulikuwa hakuna uhakika wa timu kusafiri kuelekea Mbeya. Kwa kutokea hapa nitakwenda kufuatilia pia, nitawasiliana na mwenyekiti pia wa klabu ya Biashara, bila shaka ni mtu ambaye pia tuna mawasiliano ya karibu, tupate kujua nini ambacho kinaendelea. Kama mbakia wachezaji 12, mnaendaje kwenye mchezo wa championship ambao inabidi wacheze na Mbeya City?
Sahihi.
Kulikuwa na ugumu wa kusafiri kuelekea Mbeya. Nataka kujua update pia nini ambacho kimetokea, watakuwa wameomba, watakuwa wameweza kusafiri. Kwa bila shaka pia mtazamaji wa FGA TV ataweza pia kupata taarifa hizi kupitia kwetu. Yeah.
Sawa, nadhani mpaka kesho pia tutapata mustakabali mzima kuhusiana na Biashara United kutokea pale mkoani Mara. Tukiachana na taarifa hiyo, pia tuhamie pale barani Ulaya ambapo tumeshuhudia michezo. Tarehe moja ilichangamka, ilikuwa na michezo mingi kweli kweli, lakini pia michezo ambayo ilivuta hisia za watu wengi ni mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Everton, lakini pia Man City dhidi ya Liverpool.
Yeah, of course. Liverpool, yeah.
Tuanze kuangazia mchezo kati ya Manchester dhidi ya Everton. Ruben Amorim anaonekana kuwa na kiwango bora, anashinda, anaibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Everton.
Yeah, unajua miongoni mwa vitu ambavyo nilikutana navyo, watu wengi wanainanga sana Manchester kwamba wamefunga Everton ambayo ni dhaifu. Lakini wanasahau kwamba huko nyuma hata hizo timu dhaifu walikuwa hawawezi kuzifunga. Yaani Manchester alikuwa akicheza hata na mtu ambaye anaburuza mkia.
Sahihi.
Tunakumbuka mechi ya Ipswich alikuwa amepata shida. Ndio mechi ya kwanza ya Ruben Amorim akiwa kama mwalimu akikaa kwenye bench anapata sare ya bao 1-1.
Sahihi.
Lakini kitu ambacho malegend pia wa klabu walichokiona, kuna taswira ya timu ambayo ipo. Kitu kimoja ambacho nimejifunza, Ruben Amorim amekuja kwanza kuitengeneza Manchester United na sio kupata matokeo kwa ajili ya kuwa please kwanza viongozi. Ameshawaambia we need to have our own style of playing. Lazima tuwe na mtindo wetu wa kucheza. Watu wanavyosema, wakiona waseme yes, this is Manchester United. Hawa ni Red Devils wanacheza. Kwa anachokifanya kwa yeye sasa, anafanya approach ambayo ataibadilisha Manchester United katika mfumo wake wa kucheza, iwe na identity ya kucheza. Kwa yeye hayupo, msimamo wake sio kuwa please viongozi kwa kupata matokeo ya haraka haraka. Msimamo wake ni kuitengeneza Manchester ambayo inaweza ikadumu kwa misimu mitatu minne ikiendelea pale pale kwenye ubora. Kwa mchezo wa tatu, michezo miwili, kwa maana ule mchezo wa Europa moja na mchezo wa ligi wa Ipswich. Mchezo wa Ipswich walipata sare ya bao 1-1. Mchezo wa Europa wakashinda 3-2. Mchezo wa ligi dhidi ya Everton wanapata ushindi wa mabao 4. Kadri muda unavyokwenda unaona kuna kitu kinaongezeka ndani ya Manchester. Kwa Manchester dhidi ya Erik ten Hag, miongoni mwa michezo ambayo nilishuhudia ilikuwa ni mchezo mmoja tu ambao waliwafunga Arsenal 3-1. Ule mchezo wachezaji walikimbia sana, walivuja jasho, lakini kwa baada ya ule mchezo ni kama Manchester walikuwa wakipoteza mpira, hakuna quick reaction ya wachezaji kwenda kutafuta mipira. Lakini tumeona mchezo dhidi ya Everton pale ambapo wanapoteza mpira kuna kuwa na quick reaction ya kwenda kufanyaje, kutafuta mpira. Once again congratulations kwa Amad Diallo. Amad Diallo najiuliza, yani nini alikuwa na opt Erik ten Hag kumwanzisha Antony mbele ya Amad?
Mbele ya sahihi.
Yaani nini alikuwa anapata kwa Antony mbele ya Amad ambaye tumeona kwenye michezo hii currently amecheza michezo minne, amefunga magoli mawili na assist mbili pia. Kwa hiyo unaweza unapata maswali pia. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa sasa imejitahidi, wanafanya pressing hali ya juu sana. Rejea kuna ile goli ambayo alifunga nadhani ni Rashford, assist ya Amad Diallo. Alienda kufanya pressing kwenye kuwalazimisha walinzi wa Everton, kweli wakafanya makosa wakapata goli. Kwa hiyo Ruben Amorim ameweza kuitengeneza timu yake katika ubora wakati mwingine pia.
Yes, Manchester United inaweza ikarejea katika ubora. Lakini ukiachana na mechi hiyo pia, licha kwamba hujahitaja mechi ya Chelsea dhidi ya Aston Villa.
Mm.
Yes, Enzo Maresca tayari ameshamkuta Arsenal na alama zake 25 kwenye ligi.
Yupo juu pale.
Yuko pale anagangana naye. Kitu ambacho kinanifurahisha, Enzo akiulizwa kwamba unakwenda kushindania ubingwa, anakwambia hapana, sisi sio lengo letu kushindania ubingwa. Aliulizwa Cole Palmer pia, yani akasema no, this is not our target. Sisi target yetu ni kumaliza na katika nafasi nzuri. Sijui umenielewa mentality ambayo Chelsea wameitengeneza.
Mm.
Tunataka tucheze tushinde magoli, lakini kwa nini tutacheza vipi ili tushinde mechi? Tusiwe na pressure kubwa. Tukijiwekea pressure ya kushinda Premier League, manake tutashindwa kufikia malengo yetu.
Sahihi.
Kwa sasa twende tukacheze mpira, tusiwe na pressure ya kushinda Premier League. Tucheze tuweze kuscore. Mimi nadhani Chelsea wako pia katika ubora mkubwa mkubwa sana. Yes, umezungumza pia mechi ya Liverpool dhidi ya Manchester City. Mechi ambayo pia Pep mechi ilivyoisha alibakia pale kwenye benchi ameinama.
Mm.
Naona mtu mzima kabisa kweli anajiuliza nini ambacho nakumbana nacho.
Mm. Anakumbuka hii hali ilimkuta Benchika kipindi fulani. Mm.
Mtu anachanganyikiwa, what is this, nini ambacho kinaendelea? Kwa hiyo kwenye ile mechi kulikuwa kuna watu wana chance, mashabiki, kwamba Pep afukuzwe kesho asubuhi, Pep afukuzwe kesho asubuhi.
Mm.
Pep miongoni mwa ishara ambazo aliwaonyesha, alikuwa anaonyesha vidole kwamba nimeshinda Premier League mara 6, mara 4 ikiwa mfululizo.
Mm.
Yes, Pep anaweza akatumia hiyo kama excuse pia. Lakini kwa nini mashabiki wanaweza wakachanti hivyo? Wanachanti hivyo kwa sababu Man City hawakuzoeleka kwenye kupita katika mazingira kama hayo.
Mm. Sahihi.
Hata hivyo, kitu ambacho kinanifurahisha toka Pep ameanza kufundisha mpira kama mwalimu 2008 2009, the worst position ambayo amewahi kumaliza kwenye ligi ni nafasi ya 3.
Sahihi.
Yaani hiyo ndo position mbaya Pep amewahi kumaliza kwenye ligi toka 2008 2009 mpaka leo hii 2010 na 2024.
Mbaya kwa upande wake. 24.
Nafasi mbaya kwenye ligi ambayo kumaliza Pep ni nafasi ya 3.
Ya tatu.
Na hiyo nafasi ya 3 alimaliza na Manchester City msimu wa kwanza kabisa 2017 2018 kama sijakosea. Ndio msimu ambao amekuja kuifundisha Manchester City, wengine wanamngonga wanasema hataweza. Ametoka Farmers League huko Bundesliga haja kufundisha EPL.
Mm.
Msimu wa kwanza anamaliza nafasi ya 3. Watu wakasema si tuliwaambia hawezi kutoboa huyu. Lakini akaja akaregain, akaonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani. Kwa wakati mwingine Pep hali ambayo anaipitia inaweza kapitia na timu yoyote, na kweli anakosa timu nyingi sana. Anakosa wachezaji wengi sana kwenye timu yake. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho pia kinamwangusha, na huu ni wakati mgumu kwa Pep.
Mm.
Yaani ukikataa ukatae ukubali, licha ile anachokifanya kuambia nimeshinda Premier League mara 6 sijui, ile ni kujipa imani tu na kujipa moyo.
Kwamba kufuta majeraha kidogo.
Yes, lakini hakuna unaweza kusema chochote kile. Wanapitia hali ngumu sana Manchester City. Yeah.
Lakini tunaweza tukasema Liverpool ni kama wamejipata sasa, michezo wamekuwa na performance bora sana kwa michezo ya hivi karibuni ambayo wameicheza.
Arne Slot amewafunga makocha wakubwa sana kwenye ligi. Kamfunga bila shaka, kamfunga Erik ten Hag, kamfunga Pep Guardiola, kaenda akamfunga nani, Carlo Ancelotti kwenye mchuano wa klabu bingwa barani Ulaya.
Mm. Guardiola. Mm. Mm.
Kafunga makocha wale majiant kawafunga. Hajabahatisha. Kile ambacho anakifanya ni impact ambavyo aliweza kuitengeneza timu yake. Of course ni Liverpool ambayo kwa sasa imekuwa bora sana na target yao ni kuweza kupata ubingwa wa EPL. Na nitasema, nitarudia tena, tunakwenda, we are approaching to the Christmas.
Mm.
Tunakwenda kwenye Christmas. Liverpool wao akimaliza top to the table itakuwa ni ngumu sana kuwatoa, kwa sababu Liverpool kwa sasa wanacheza mpira ambao unaamini kabisa alichokifanikisha Arne Slot yeye ni kuondoa pressure kwa wachezaji wao. Yaani aliulizwa swali na waandishi akauliza, hili bato ambalo unalionyesha it is all about competing with Pep Guardiola. Akasema hapana, mimi siwezi kucompete na mtu yoyote kwenye ligi.
Mm.
Mimi vita yangu ni dhidi ya mchezo husika. Kwa mimi kama unahisi na compete na mtu basi mtakuwa mnakosea. Mimi vita yangu ni mchezo husika. Kama leo tunaenda kucheza na fulani, mimi ndo vita yangu iko pale. Na hivyo vitu ambavyo mnaviona vinatokea kwenye mchezo, namna ambavyo wachezaji wanaweza kunisaidia kuweza kufanya kitu kwenye mchezo. Kwa hiyo nadhani Liverpool pia hapo kwenye peak nzuri, kwa hiyo majogoo wa jiji bwana, acha wavimbe.
Mm.
Wanatamba kweli kweli, wapo katika nafasi bora.
Sawa, lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine kati ya Tottenham Hotspur ambao walikuwa na kichapa dhidi ya Fulham na mpaka dakika 90 mchezo unatamatika kwa sare Ya mabao 1-1. Lakini pia tumeona Fulham walikuwa na kadi nyekundu, ni kama Tottenham walibana mbavu hivi.
Spurs bwana sio watu wa kuamini. Yaani miongoni mwa timu ambazo Jose Mourinho anajutia kuzifundisha basi ni Spurs.
Spurs. Sahihi.
Spurs sio timu ya kuiamini kabisa. Wakati mwingine kuna baadhi ya wachezaji hata unaona kwa mfano Harry Kane. Kane asingeondoka. Unajua kuna wakati kuna ugumu wa kumtaja Harry Kane kama ni world class striker.
Sahihi.
Leo ni rahisi kumzungumza Robert Lewandowski kama ni world class striker, lakini ni mara chache sana unakuta mtu anakubali kwamba Harry Kane ni world class striker kwa sababu tu anakosa quality ya kushinda mataji.
Sahihi.
Na asingeondoka pale Spurs, pengine asingekuwa na kitu cha ziada, lakini kwa sasa anaweza akashinda hivyo hayo makombe akiwa na Bundesliga, akiwa na Bayern. Spurs sio timu ya kuiamini, yaani ina wachezaji wazuri, wakati mwingine unatamani hata Son aondoke.
Sahihi.
Kuna wachezaji hii dunia hawadeserve kuto kushinda taji, wana deserve waende watoe taji wasepe, lakini hivyo unaona wanashindwa kufanya kitu. Kwa Spurs ni timu ambayo wamekuwa wasindikizaji katika bia misimu yote, yeah. Kwa nadhani hata wamiliki pia, mimi nasemaga wako tayari kushindana na kuweza kutoa EPL.
Sawa.
Mimi nina uhakika kama wangekuwa wako tayari basi wangeweza kubadilisha. Bila shaka anaweza kukubaliana na kauli ya Mourinho kwamba ile klabu shida sio wachezaji, kuna shida kwenye uongozi.
Uongozi.
Kuenda kuna mahali kuna viongozi wao sio mipango yao kwenye kucompete kwenye kushinda mataji. Yes, kwa hiyo nadhani wanapaswa kujitathmini. Huwezi kuwa msindikizaji katika miaka yote, lakini pia huwezi kukushangaa hapa kwetu nao Azam FC. Yeah.
Sahihi.
Wapo wanacheza miaka yote, unaweza kusema huu ni msimu wao, lakini mwisho siku hamna kitu.
Lakini hawezi, hamna kitu.
Kwa nadhani ni timu ambazo pia zinakuwaga wasindikizaji tu kwenye ligi. Kwa EPL, kwa Spurs sio watu wa kuamini. Yeah.
Sawa. Bana, ni kauli yake Kiepo Benedicto anakuambia Spurs sio watu wa kuamini. Na kufikia hapo hatuna la ziada kupitia Sports Recap ya FGA TV. Nipende kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutuamini, lakini pia ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nikushukuru, nikutakia wakati mwema, lakini pia endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu kupitia FGA TV. Mimi ni Victor Godfrey Lusega, nilikuwa na Kiepo Benedicto. Bye bye.